Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba Mungu hana photocopy machine. Mungu hana photocopy machine. Mungu hana photocopy machine. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu hakuumba watu wawili wawili wanaofanana 100%. Mungu hakuumba watu wawili wawili wanaofanana 100%. Hata watu waliozaliwa mapacha hawafanani 100%. Hata mapacha hawafanani 100%. Hawafanani 100%. Mungu hata hana photocopy machine. Mungu hana photocopy machine. Kila mtu ameumbwa tofauti na mwingine. Kila mtu ameumbwa tofauti na mwingine. Kila mtu ameumbwa tofauti na mwingine. Hivyo lazima tujifunze kuwakubali watu jinsi walivyo na wala tusiwabadilishe. Kuna watu wengi ambao wanatamani watu wengine wawe kama wao, na wakati mwingine watu wengine wanatamani wawe kama watu wengine. Pamoja na kuwa uzuri uliopo ndani ya mtu si vibaya, si vibaya kuupenda, si vibaya kuupenda, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba Mungu hajawahi umba watu wawili wawili. Mungu hajawahi umba watu wawili wawili. Hakuna watu wawili ambao wanafanana 100%. Hakuna. Hakuna watumishi wawili ambao wanafanana 100%. 100%. Na wewe kuanza kutamani kuwa kama mtu mwingine, kutamani kama mtu mwingine, kutamani kama mtu mwingine si jambo ambalo linamtukuza Bwana. Maana Mungu alikuumba wewe uwe wewe. Mungu hakutaka wewe ufanane na mtu mwingine. Pamoja na kuwa si vibaya kutamani kupenda vitu vizuri alivyo navyo mtu mwingine. Si vibaya kupenda namna ambavyo mtu mwingine anatumika, si vibaya. Lakini unachotakiwa kutambua kwamba Mungu alikuumba wewe ni tofauti na mtu mwingine. Tofauti na mtu mwingine. Na Mungu alikuumba wewe kwa kusudi maalum, ambalo hilo kusudi ambalo amewekeza ndani yako hakuna mtu mwingine anayeweza kulitimiza. Hakuna anayeweza kutimiza. Hakuna anayeweza kutimiza. Mungu hajawahi umba watu wawili wanaofanana 100%, watakaotenda kazi zinazofanana 100%, watakaotumika kwa kufanana 100%. Mungu amemuumba kila mtu tofauti na mtu mwingine. Narudia tena, hata mapacha hawafanani 100%. Hawafanani 100%. Hawafanani 100%. Mungu hana photocopy machine. Mungu hana photocopy machine. Kubali kwa wewe sio bora kuliko mtu mwingine. Kubali kwamba wewe sio bora, wewe sio bora, sio bora kuliko mtu mwingine, na wala mtu mwingine sio bora kuliko wewe. Tunaposoma kwenye Mithali 11:12, maandiko yanasema, Mithali 11:12 anasema, asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Kwa maandiko yamesema kwamba asiye na akili hudharau mwingine. Kuna watu ambao wana asili ya kuwadharau watu wengine kwa sababu wanafikiri kwamba wao ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Kila mtu aliyopo chini ya jua ni wa thamani, na kiburi ndicho ambacho mara nyingi huwa kinapelekea mtu mmoja kumdharau mtu mwingine. Mtu yeyote mwenye kiburi mara nyingi huwa anajiona kwamba yeye ni bora zaidi kuliko watu wengine, na anatamani watu wengine wao kama wewe, wao kama yeye. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu hajawahi umba watu wawili wanaofanana 100%. Wanaofanana 100%.
Kila mtu ameumbwa tofauti na mtu mwingine. Kila mtu ameumbwa tofauti na mtu mwingine, na kwa kusudi maalum. Kwa kusudi maalum. Hauna sababu ya kutamani kuwa kama mimi. Hauna sababu ya kutamani kuwa kama mtu mwingine. Tamani kuwa wewe. Tamani kuwa wewe. Cha msingi ambacho unatakiwa kujua kwamba Mungu alikuumba kwa kusudi gani. Kwa sababu hakuna mtu aliyekuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja aliyekuja hapa duniani alikuja kwa kusudi maalum. Alikuja kwa kazi maalum. Na ndio maana hata mitume walipokuwa kwenye maombi, Mungu alisema kwamba mnitengee Sauli na Barnabas kwa ajili ya kazi kwa ajili ya kazi niliyowaandalia waifanye. Mnitengee Barnabas na Paulo kwa ajili ya kazi ambayo niliwaumba waifanye, kwa ajili ya kazi ambayo niliwaandaa waje waifanye. Kwa mtu mwenye kiburi anaamini kuwa yeye ni bora kuliko watu wengine. Lakini tambua ya kwamba kila mtu ni wa muhimu chini ya jua. Barnabas pamoja na Sauli waliumbwa kwa kazi maalum, na vivyo hivyo wewe umeumbwa kwa kazi maalum, kwa kazi maalum, kwa kazi maalum. Kwa tamani kuwa wewe na wala usitamani kuwa kama mtu mwingine. Tamani kuwa wewe na wala usitamani kuwa kama mimi. Kila mmoja chini ya jua kuna kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Kuna kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Tatizo la watu wengi hawajikubali. Wanajiona kwamba wao hawafai, wanajiona wao kwamba sio kitu, kwa sababu wanatamani kuwa kama mtu fulani. Lakini kumbe kila mtu anachotakiwa kujua kwamba yeye kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Mungu hana photocopy machine. Hana photocopy machine. Mungu hajawahi umba, hayuko kwenye biashara ya kutengeneza watu wawili wawili wanaofanana 100%. Hayuko kwenye biashara hiyo. Kila mtu amemuumba tofauti na kwa kazi maalum na kwa kusudi maalum. Na kwa kusudi maalum. Zaburi 139:14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Kwa wewe jinsi ulivyo, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha na kwa kusudi maalum. Kwa jikubali jinsi ulivyo, kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu, kwamba wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Na kama usingekuwa muhimu mbele za Mungu, usingekuwepo hapa duniani. Kabla Mungu hajamleta mtu yeyote hapa duniani, huwa anajiuliza kwamba huyu ninampeleka hapa duniani kwa kazi gani, kwa kusudi gani? Kwa wewe upo hapa duniani kwa kusudi maalum. Jambo unalotakiwa kujua ni kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kwamba Mungu amekusudia, alikusudia, alikuleta hapa duniani kwa kusudi gani? Hilo ndio jambo la msingi. Hilo ndio jambo la msingi. Zaburi 139:10, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kwa jinsi ulivyo wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Mungu alikuumba kwa kusudi maalum. Mungu alikuumba kwa kazi maalum, kwa kazi maalum, kwa kazi maalum. Na kazi yako haifanani na mtu mwingine yote yule. Kazi yako haifanani na mtu mwingine yote yule. Na ndio maana unatakiwa kuwa wewe na wala usitamani kuwa kama mtu mwingine. Usitamani kama mtu mwingine. Usitamani kuwa kama mtu mwingine. Kumbuka kwamba mwili wa Kristo una viungo vingi, lakini viungo vyote havitendi kazi moja. Kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kina kazi yake. Na hakuna mtu ambaye uliwahi muona kwamba ana mikono miwili. Ana mikono miwili au ana miguu, ana mikono minne au mitatu, kwamba mikono miwili inafanya kazi inayofanana. Mungu amekuumba kwa kusudi maalum. Mungu amekuumba kwa kusudi maalum. Kwa hiyo ishi kama wewe, Usitamani kuwa kama mtu mwingine, tamani kuishi sawasawa na kusudi la Mungu. Tamani kuishi sawasawa na kusudi la Mungu, sawasawa na kusudi la Mungu. Jikubali, jikubali kwamba wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Jinsi hivyo ulivyo, utambue kwamba wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa muhimu mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa muhimu mbele za Mungu. Zaburi kama tulivyosoma kwenye Zaburi 139:14 kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ajabu ya ajabu ya kutisha. Kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kwa jinsi ulivyo umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Na wewe ni wa thamani mbele za Mungu, na wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Mungu anachohitaji ni wewe utembee kwenye kusudi lake. Alikuumba kwa kusudi maalum. Alikuumba kwa kusudi maalum. Kwa tamani kuwa wewe, wala usitamani kuwa kama mtu mwingine. Tamani kuwa wewe na wala usitamani kuwa kama mtu mwingine. Tunaposoma kwenye Warumi 12:4 anasema kwa kuwa kama vile katika mwili tuna viungo kama Warumi 12:4, kwa kuwa kama vile katika mwili tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Havitendi kazi moja. Kwamba katika mwili tuna viungo vingi, lakini vyote havitendi kazi moja. Kwa vivyo hivyo katika mwili wa Kristo viungo viko vingi, lakini kazi ni tofauti. Viungo viko vingi, lakini kazi ni tofauti. Kazi ni tofauti. Kazi ni tofauti. Kazi ni tofauti. Usitamani kutenda kazi kama mtu mwingine. Usitamani kutumika kama mtu mwingine. Usitamani kutumika kama mtu mwingine. Usitamani kutumika kama mtu mwingine. Lakini na wewe pia usilazimishe watu wengine wawe kama wewe. Wewe uliumbwa kwa kusudi maalum, na wengine wameumbwa kwa kusudi maalum. Usitake watu wengine wafanye huduma kama wewe. Usitake watu wengine watumike kama wewe. Usitake watu wengine watumike kama wewe. Usitake watu wengine wafundishe kama wewe. Kama wewe unaofundisha. Mungu amemuumba kila mtu tofauti na mwingine na kwa kusudi maalum. Acha kuwakosoa watu wengine. Acha kuwataka watu wengine wafanane kama wewe. Na wewe pia acha kutamani kufanana kama mtu mwingine. Tambua kwamba Mungu, tafuta kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kwamba Mungu alikuumba kwa ajili ya nini? Mungu alikuumba kwa kusudi gani? Hilo ndio jambo la msingi. Hilo ndio jambo la msingi. Mungu hana photocopy machine. Mungu hana photocopy machine. Mungu hajawahi tengeneza watu wawili wanaofanana 100%. Na hata mapacha hawafanani 100%. Na utendaji kazi wao haufanani 100%. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na naamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Naamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Jikubali jinsi ulivyo, wala usitamani kuwa kama watu wengine. Tamani kuwa wewe. Tamani kuwa wewe. Tamani kama wewe. Tambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako na liishi hilo kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Liishi hilo kusudi la Mungu juu ya maisha yako, na wala usitamani kuwa kama mtu mwingine. Tamani kuwa wewe. Tamani kuwa wewe. Kumbuka kwamba jinsi ulivyo wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, na ni wa thamani mbele za Mungu, na ni wa muhimu mbele za Mungu, na uliumbwa kwa ajili ya kazi maalum. Uliumbwa kwa ajili ya kusudi maalum. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akaendelea kufundisha mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Wewe umeumbwa kwa jinsi na namna ya ajabu, na namna ya ajabu. Jikubali, jikubali. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu, na umeumbwa kwa kazi maalum, umeumbwa kwa kusudi maalum. Mungu akubariki Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,